Mheshimiwa Jacqueline Msongozi atafuatiwa na Mheshimiwa Hassan Mtenga. Mheshimiwa Tekla Ungele ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi, lakini pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenipa uzima hata niweze kusimama hapa katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kupongeza ushindi wa kishindo wa majimbo mawili ya Kigoma, jimbo la Buhigwe na jimbo la Muhambwe. Kwa kifupi sana Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa niwataje makamanda ambao walikwenda kwa niaba ya wabunge wengine wote kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Hawa walikwenda front line. Ningependa kumtaja Major General Shangazi, Mheshimiwa Shangazi, lakini pia Meja Aeshi, Meja Jacqueline Msongozi, Captain Bupe Mwakang'ata, Captain Mariam Ditopile na Afande Santieli ambao walishiriki kikamilifu katika bunge la jimbo la Buhigwe na kuhakikisha ushindi wa 83%. Hongera nyingi sana kwao. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka sasa niende kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuzungumzia daraja la Mkenda ambalo linakwenda Mitomoni.
Mheshimiwa Jacqueline, hivyo vyeo vya kijeshi sijajua kama mmetunukiwa kule au ndio unatunuku sasa hivi humu ndani.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni katika shughuli mahususi inaruhusiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, daraja la Mkenda kwenda Mitomoni wilaya ya Nyasa, kuna kivuko kinaitwa Limonga. Kivuko hiki kimekuwa kina changamoto kubwa sana. Kivuko hiki kina upana wa karibia mita 100 nisipokosea, kama sijakosea. Lakini pia nipende tu kusema ninaomba sana serikali hii badala ya kuweka tu kile kivuko cha kuwabeba wale watu na kuwavusha, basi ijengwe daraja moja kwa moja, kwa sababu tayari imeshakuwa imeleta maafa makubwa sana. Katika kivuko hicho tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2016 wananchi 10 walipoteza maisha, akiwepo Zuhura, Awetu, Fadhili, Rajabu, Bahati, Hadija, Saidi, Selemani, Omari na June. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kwamba haikutosha, mwaka 2020 mamba alipindua mtumbwi. Sasa itoshe tu kuona kwamba Watanzania wenzetu wanapoteza maisha sana katika kivuko kile. Niombe sana wizara muone umuhimu wa kwenda kuweka mikakati mizuri ambayo itasaidia na itaondoa adha hii ambayo imekuwa ikisababisha wananchi hawa wanapoteza maisha. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie bunge lako tukufu hili kumuomba waziri mwenye dhamana aongozane na mimi baada ya bunge hili pamoja na mbunge wa jimbo la Nyasa na mbunge wa jimbo la Peramiho, tuende kwa pamoja kwenye kivuko kile kuhakikisha kwamba mikakati mizuri inawekwa kwa ajili ya kuokoa ndugu zetu hao. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kuzungumzia barabara ya kutoka Mtwara Pachani kuelekea Tunduru kupitia Luchili, Lusewa, Magazini, Narasi, Mbesa mpaka Tunduru. Barabara hii ina urefu wa kilomita 300, ni barabara ya kimkakati ambayo itasaidia kurahisisha usafirishaji lakini kuchochea kasi ya uchumi katika mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo ningependa nizungumzie mpango mzuri wa serikali wa kuhakikisha kwamba miji mikuu inapokuwepo basi barabara za pembezoni zinawekwa barabara ambazo haziingiliani na mambo ya malori katikati ya miji. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuizungumzia barabara ya bypass ya kutoka Mletele kwenda Luwiko ya Songea mjini yenye urefu wa kilomita 11. Barabara hii imekuwa na msongamano mkubwa wa magari, mabajaji, pikipiki, imekuwa ni rabsha.
Na ajali zimekuwa nyingi sana, lakini ni barabara ambayo ni ya muda mrefu sana. Siku zote tumekuwa tukiambiwa upembuzi yakinifu, upembuzi yakinifu. Jamani, ni urefu wa kilomita 11. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri, funga macho, hebu nenda kajenga ile barabara. Na barabara hii niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba hakuna msongamano katikati ya miji. Tunaangalia katika mji wa Iringa hakuna msongamano, barabara ile kule chini inapita malori. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia Mwanza hakuna msongamano wa malori, Dar es Salaam. Lakini pia nizungumzie barabara ya bypass. Nimekwenda Mbeya, tulikwenda kwenye ziara wabunge, tukafika Mbeya.
Taarifa. Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Spika, naomba niendelee kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi wa tatu wabunge tulipata fursa ya kwenda Mbeya na nilikuta kule kuna msongamano wa hatari sana, kilomita 48.9 kutoka Uyole kwenda Songwe.
Haya, muda wako umeisha Mheshimiwa, nakumbushwa. Asante sana.
Sasa mimi
Asante sana Mheshimiwa Jacqueline.
naunga mkono hoja.